Akizungumza katika hafla fupi iliyofanyika katika ofisi za TRA mkoani humo, meneja wa TRA mkoa wa Mbeya, Musibu Shabani, amesema mafanikio hayo yametokana na ushirikiano mzuri baina ya mamlaka hiyo na walipa kodi, huku akiwapongeza wafanyabiashara waliolipa kodi kwa hiari na uaminifu mkubwa.
Tulikuwa na lengo la kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 128.6, lakini tumeweza kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 131.5 na tumevuka malengo. Lakini pia tutaongeza ile kasi ya ulipaji kodi wa hiari kwa walipa kodi wote. Kwa hiyo niwahakikishie wafanyabiashara wa Mbeya waendelee kufanya biashara, wafuate taratibu na sheria za kodi. Lakini kama ambavyo mmeona kamishna mkuu amezungumza, tutaendelea kutenda haki kwa wote, hatutampendelea mtu wala kumwonea mtu. Ukiuza, ukinunua.
Katika hafla hiyo, baadhi ya wafanyabiashara waliopata fursa ya kushiriki wamepongeza jitihada za TRA katika kujenga mahusiano bora na walipa kodi, huku wakitoa rai kwa mamlaka hiyo kuendelea kutoa elimu ya kodi kwa umma ili kuongeza uelewa na mwitikio chanya wa ulipaji.
Sisi tutaendelea kutimiza wajibu wetu wa kulipa kodi vizuri kwa wakati na bila shuruti.
Tunashukuru sana TRA, tunashukuru kwa kutoa elimu, lakini pia tunashukuru kwa kuwa marafiki wa wafanyabiashara. Kupitia nyie tumejifunza mengi, hivyo tunatoa shukrani sana. Vile vile tuendelee kusaidiana na kutoa elimu, tusiishie Mbeya mjini tu, lakini tuende mpaka wilayani.
Serikali endelee kutuwekea miundombinu mizuri ili tuweze kufanya kazi masaa mengi. Unajua hakuna muujiza wa kuweza kulipa kodi zaidi ya uzalishaji. Kwa uzalishaji maana yake ni kutoa huduma. Sasa tukiongeza viwango vya kutoa huduma kwa masaa 24, ina maana tunaweza tukavuka viwango zaidi katika mkoa wetu wa Mbeya.
Hii ni sehemu ya mkakati wa TRA wa kuhamasisha ulipaji wa hiari wa kodi nchini, ambapo mkoa wa Mbeya umeendelea kuwa miongoni mwa mikoa inayoongoza kwa mwitikio chanya wa walipa kodi. Nikiripoti kutoka hapa mkoani Mbeya, mimi ni Samuel Mpogole wa Hope Channel Tanzania.